Sasa hizi ndugu zangu katika familia yetu ya Dr. Mama Kavumo, ni yule ule mama wa tiba za asili, mama wa kushirikiana na viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Naendelea kuwapa elimu ya viumbe mbalimbali. Siku ya leo nataka niwape elimu aina ya majini watatu. Majini hawa watatu ni majini wazuri sana. Asili ya majini hawa unaweza kupata mali pasipokuwa na masharti. Tunasema ukiwa na majini hawa, ukishirikiana na majini hawa ambao wanaishi katika bahari, tambua wanakuwa hawana masharti magumu. Sasa tunapozungumzia majini, ni majini wa aina gani? Kuna jini mmoja anaitwa Maimuna. Jini Maimuna ni jini ambaye katika uzao wa majini hawa wako katika koo tofauti tofauti, lakini aina ya jini huyu Maimuna ambaye anaishi baharini, Maimuna hutoa mali pasipokuwa na masharti magumu. Aina ya ukoo wa majini wanaitwa Maimuna. Hawa ni majini ambao wanakaa katika bahari, lakini tambua bahari zimetofautiana. Kuna bahari ya kwanza, bahari ya pili na bahari ya tatu mpaka ya saba. Sasa jini huyu Maimuna anakaa katika bahari, na asili yake jini huyu anakaa katika bahari kuu, lakini katika miamba, yaani katika bahari, lakini ufalme wake umebebwa na miamba. Mara nyingi anakaa katika bahari, lakini asili yake anatokea katika miamba. Sasa jini huyu Maimuna ni jini wa kwanza. Unapokuwa unataka kupata mali, lakini mali hizo unahitaji zisiwe na vipingamizi vingi, zisiwe na masharti magumu, basi njoo, utakuja katika bahari, utakutana na jini huyo katika asili ya Maimuna, utaweza kupata mali kupitia jini huyo. Lakini jini mwingine ni jini gani ambaye anakaa katika bahari lakini anakuwa hana masharti magumu au hana vipingamizi vigumu? Ni aina ya jini anaitwa Subiani. Subiani ni jini ambaye pia hana masharti magumu, ambaye mali yake inakuwa haina vipingamizi, haina masharti magumu ambayo wewe mpenzi mtazamaji katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo yatakushinda. Anaitwa Maimuna. Kwa hiyo huyu pia ni aina ya jini ambaye ni mzuri katika tawala ya kijini, tunasema anakuwa hana masharti magumu. Kwa hiyo aina ya majini hao, mpenzi mtazamaji, utambue utakapokuwa na mali kupitia majini hao au utakapoomba kushirikiana na majini hao, basi tambua wanakuwa hawana masharti magumu. Kwa hiyo naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili, naendelea kukupa elimu. Lakini pia acha majini hao, katika utawala wa katika bahari kuna viumbe wengi. Tambua bahari iko katika dunia nyingine, na ndio maana tunasema unapokuja baharini kuna taratibu zake, kuna mambo yake ya kuyafata, kwa sababu tayari umekuja katika utawala wa viumbe vingine. Dr. Mama Kavumo niko hapa. Kuna aina ya jini anaitwa Jabali Kusi au kwa jina lingine anaitwa Jabari. Asili ya jini huyu anaitwa Jabari. Jabari ni nini? Jabari ni nguvu, Jabari ni mawe, Jabari ni mamlaka na utawala. Sasa jini huyo unasema katika miliki ya majini au katika miliki ya bahari, nawe ana utawala wake, ndio maana anaitwa Jabari au Jabali Kusi. Ni aina ya jini mwenye nguvu, mamlaka na tawala kubwa, lakini asili ya jini huyo anakuwa hana masharti magumu ya kumiliki mali zake. Lakini tambua kila kitu kinakuwa na taratibu zake. Unapohitaji kumiliki mali, unapohitaji, na mara nyingi naomba niwape, unapokuwa na majini hawa, si kumiliki mali peke yake, hapana. Unakuwa ni mtu unaona visivyoonekana, una nguvu ya kuona vitu visivyoonekana, utakuwa na nguvu ya kufanya vitu watu wengine wasipoweza kuvifanya, kwa sababu aina ya majini hawa wana nguvu, mamlaka na utawala pia. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kuwa na nguvu katika Iwe ni wewe uwe ni muumini au wewe ni mtu ambaye unafanya ibada, yani unakusanya watu, unapokuwa na majini hao, basi unakuwa ni mtu ambaye una nguvu ya mvuto, au kwa lugha nyingine tunasema unakuwa na nguvu ya macho. Watu nitumie kwamba nguvu ya macho, nguvu ya macho kuona vitu visivyoonekana, kusaidia watu mbalimbali, kuponya watu mbalimbali. Wale ambao wanaponya, unatumia nguvu ya kuponya, unamshika mtu anapona, unamtabiria mtu yanatokea, unamfungua mtu. Basi aina ya majini hao, jini huyo Jabali Kusi, basi unapokuwa na jabali huyu na jini huyo, basi tambua utaona vitu visivyoonekana, utapata mali, utakuwa hauna masharti magumu, lakini utakuwa na miujiza zaidi kupitia jini huyo. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Jamani, msiache kusubscribe, msiache kulike, msiache kucomment. Karibuni sana katika channel yetu ya Dr. Mama Kavumo. Asanteni, asanteni, karibuni sana.